Sheria ya bajeti namba 11 ya 2015 inasema nini kabla sisi hatujakuletea wewe pesa?
Ndio.
Nini inatuelekeza?
Sijaelewa vizuri swali labda.
Hujaelewa vizuri.
Ndio.
Mwamoja, sheria inatuelekeza nini?
Walitakiwa wawasilishe cash flow na action plan ambazo ndio ilikuwa msingi wa kuwapa hizo pesa, kwamba wamejiandaa.
Kwa hiyo mlitakiwa kuwasilisha mpango kazi na jinsi gani mnakwenda kutumia hizi pesa, sawa?
Ndio. Ndio.
Ndio mpewe nini?
Ndio.
Fedha. Na wewe umesema mliwasilisha kwenye project yenu, sawa, kwamba mwezi wa 5 2018 mlikuwa mnaanza kutekeleza hii kazi.
Ndio. Ndio.
Kwa sisi tulitekeleza majukumu yetu kuwapa pesa.
Ndio. Yes. Ndio.
Nyinyi mmeshindwa kutekeleza. Leo tukirejesha hizi pesa hazina, tutakuwa tumewaonea. Maana nataka tufanye maamuzi wote kwa pamoja.
Huu utakuwa hujatuonea, ndio sheria inavyosema hivyo. Labda tu utuonee tu huruma, na kwa sababu kama nilivyosema changamoto, hapana mkuu, changamoto zilizojitokeza kama nilivyosema hawa wataalamu wa shauri ambao tumewahaya ndio wanakuja wanafanya mabadiliko, ambacho kitu kinafanya sasa hata ule mpango kazi.
Unataka nikuonee huruma ili nikafungwe mimi? Uweki plani, mpango kazi unaowasilisha pale kwangu tayari na mtaalamu mshauri amesha kushauri, sawa?
Ndio. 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 Ndio.
Tayari na mtaalamu mshauri amesha kushauri, ndio mpango kazi.
Yeah.
Sasa ukiniambia leo mimi mtaalamu mshauri ambaye sasa inakwenda mwaka mwingine, mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 5, mwezi wa 5 ni kesho kutwa tunamaliza, una pesa ya serikali mkononi, sawa?
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo hiyo naamini sio sawa, tukubaliane, sio sawa na ni sahihi.
Ni kweli. Ni kweli.
Sasa tuweze kuichukua pesa yetu ili tumpe yule ambaye yuko tayari. Wewe ukiwa tayari utaanza mchakato.
Mwezi wa 3 tarehe 10 mkandarasi anaanza kazi.
Unajua una pesa ambayo umeshavunja nayo sheria.
Ni kweli.
Kwa hicho ndio ambacho tunataka tuelewane. Unajua dhamira ya serikali.
Ndio.
Wakati tuko pale Kisutu nilikuuliza swali.
Ndio.
Hii ni miradi gani? Ni miradi ya kimkakati, ni miradi ya kuongeza mapato ya halmashauri.
Ni kweli.
Maana ya miradi ya kimkakati ni nini? Kwamba itekelezwe katika upekee wake, ili sasa tuanze kutengeneza mapato kwa ajili ya halmashauri zetu, tuwahudumie wananchi wa Tanzania. Lakini nadhani umetekelezwa hata tofauti na ile ya kawaida. Kwa sababu hata ile iliyoletewa kwa pesa katika mfumo wa bajeti ya serikali imetekelezwa.
Ndio.
Tuna madarasa tumeletea pesa, madarasa yamejengwa. Lakini huu wa kimkakati umekuwa kinyume chake.
Ndio. Ni kweli.
Kwa hiyo ujumbe gani mnawaambia wana manispaa ya Ilala na wana Vingunguti?
Labda tu mimi niseme wananchi wa manispaa Ilala na hasa wana Vingunguti, kwanza tunakiri kabisa kwamba kuna ucheleweshaji wa utekelezaji wa huu mradi. Lakini niwaambie tu kwamba ucheleweshaji huu sio wa makusudi, yani kwamba hatujafanya makusudi, ni kwa sababu tunataka kufuata zile taratibu za manunuzi na kuhakikisha kwamba mradi utakaojengwa hapa basi huo na ubora unaolingana na thamani ya fedha. Sasa hicho ndio kimesababisha mpaka tukachelewa utekelezaji wake. Lakini
Leo unataka uniambie kuna thamani ya fedha? Yaani leo hii unataka uniambie ile bilioni 3 ulionayo thamani yake tunaiona?
ndio. Ndio.
Sasa unataka kuwadanganya wananchi kwamba ulitaka kuhakikisha thamani ya fedha.
Hapana.
Unapokuwa na pesa idle hakuna thamani yake tena.
Ndio.
Na nafikiri yale malengo sasa ya miradi hii ya kimkakati, tukienda kwa namna hii tutakuwa hatuyafikii, kwa sababu hii ni miradi ya kipekee na ni fursa za kipekee kabisa za kihistoria. Sasa sisi tulifikiri walipoleta maombi yao walikuwa wako tayari wamejiandaa kwamba wapate fedha waweze kufanya kazi, lakini inaonekana bado, na kama navyosema ni mwezi wa tatu, lakini nao pia hatuna hakika sana. Kwa hiyo nafikiri labda turudi kwenye taratibu za kisheria, kwa sababu hatuwezi kuendelea kuvunja sheria. Watakapokuwa tayari wataomba tena, Mheshimiwa.
Kwamba mkiwa tayari basi mtarudi tena. Yeah. Lakini niseme tu Dhamira ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ni njema sana kwa Watanzania, ni njema sana kwa watu waliosubiri kuhudumiwa kwa upekee, ni njema sana, na ndiyo maana ikaja hii miradi ya kimkakati ya kuongeza mapato kwenye halmashauri zetu na pesa ikatolewa. Yani mlipo submit tu project yenu, mmesubmit proposal yenu, imepita michakato yote, tukiamini kilichoandikwa ni sahihi, lakini tunachokiona kilichoandikwa hakikuwa sahihi. Ndio maana baada ya mchakato kufika mwisho, pesa mnayo zaidi ya mwaka sasa haijafanya chochote. Kwa hiyo tunaiangusha ile dhamira njema ya Dr. John Pombe Magufuli kuwahudumia Watanzania kwa lengo sahihi, na mnatukwamisha kwenye utekelezaji wa ilani ya chama chetu. Chama cha Mapinduzi kina dhamira sahihi sana ya kuwahudumia Watanzania kwa ilani yake, na sisi ambao tumepewa jukumu la kuzitafuta fedha tumezitafuta na tumewapatia kama sheria inavyotuelekeza, lakini nyinyi mmeshindwa. Kwa niwaambie tu wana Ilala, wana Vingunguti kwamba serikali yao ina dhamira njema, lakini wapo wanaotuangusha, na sisi wenye dhamana ya fedha tunajua sheria zinasema nini kuhusu fedha hizi. Kwa hiyo tutazichukua pesa hizi mpaka pale manispaa ya Ilala watakapokuwa tayari kutekeleza mradi huu kwa wakati na wakatuwasilishia mpango kazi ambao unatekelezeka, sio huu mpango kazi ambao uliwasilishwa wakiwa hawana uhakika. Hii nimeisemea kwa upekee wake. Kwa hiyo kwa miradi mingine yote tutakayoipitia ndani ya mkoa wa Dar es Salaam ya kimkakati ambayo hawajafanya vizuri, tutaeleza tutakapofika kwenye mradi husika, lakini tutakuwa na majumuisho kesho kutwa baada ya kumaliza ziara hii ya ukaguzi wa miradi.